Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ni time ya Ayo TV na millardayo.com. Ripota yako Mika Ndaba, kameramani akiwa Dala. Leo tumeibukia maeneo haya ya Tegeta Wazo, na kilichotuleta huku ni kupiga story na fundi gereji ambaye yeye amefanya ubunifu wa kutengeneza kitanda cha hospitali. Tunajua katika mwili wa binadamu afya ni muhimu, na hiyo afya inategemeana na mazingira husika ambayo mtu yupo, lakini hata hayo mazingira pia inategemea tiba anaipata vipi na eneo gani. Basi katika tiba, vitanda vya hospitali pia ni muhimu zaidi. Tutazungumza na ndugu yetu ambaye amefanya ubunifu wa kitanda cha hospitali ama vitanda. Bana, mambo vipi?
Ase safi kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bwana Emmanuel Aldo Ruvanga, ni mwenyeji wa Iringa, ila kwa sasa nafanya maisha yangu hapa Dar es Salaam. Ndio.
Na shughuli ya ufundi gereji umeianza lini?
Shughuli ya ufundi gereji, yani rasmi kabisa ilianza baada nilivyoanza kusoma shule ya ufundi ambayo iko kule kule Iringa, ni chuo. Nilianza mwaka 2006 nikamaliza 2008. Kwa hiyo mpaka leo bado naendelea nayo. Katika sekta ya ufundi mimi ni fundi magari, kitu cha kwanza ambacho nakiweza weza sana sasa. Ila ambacho nimekisomea kabisa na ambacho kimepelekea mpaka niende kwenye ufundi magari, mimi ni fundi wa filter and turner, welding and fabrication kwa grade 2. Sasa hivi nadhani hapo kwenye mifumo ya CBT ambayo unaweza kusema level 2. Ila kulingana na ufundi wangu mimi kuna kitu ambacho nimekifanya naamini kinaweza kubadilisha jamii. Nacho ni kitanda ambacho unaweza kutumia kwa matumizi ya hospitali, hasa ndo nililenga kwa wazo langu, lakini pia unaweza kutumia kwa matumizi mengine kama bichi, ni wewe tu jinsi utavyokitumia, ila kwa kitanda cha hospitali ndo lengo kubwa kabisa.
Mwingine anaweza kujiuliza kwamba wewe ni fundi magari, lakini imekuwaje sasa hii umeamua kuingia kwenye utengenezaji wa vitu vya hospitali ikiwemo hicho kitanda?
Ilinisukuma sana, yani kwa mazingira ya kawaida kabisa ambayo mimi nimepitia ni mambo ya ufundi tu, na mara nyingi sana wazo lilikuja kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kurekebisha magari ya watu na mitambo mingine midogo midogo ambayo naletewa kama kazi, una design, unafanya kitu cha mtu kinafaa, lakini niliamua kujichukua jukumu la kutengeneza kitu changu mwenyewe ili ikiwezekana mimi nitoe ajira kwa vijana wenzangu na wenyewe waweze kutengeneza vya kwetu sisi wenyewe. Yani so tena nisubiri gari la mtu, inatakiwa yani mwenyewe nifanye kitu changu muda wote. So lazima iharibike gari ya mtu au iharibike kitu cha mtu ndo aniletee nifanye kazi. Ila lengo kubwa kwamba kujiweka busy kila muda na nifanye kitu changu mwenyewe na kiweze kubadilisha jamii, ndo lengo kubwa hasa.
Na hadi sasa una muda gani na umeshatengeneza vitanda vingapi pengine?
Kwa uchumi ambao nilionao mimi, kwa sababu kitanda kilikuwa kinahitaji vitu vingi kidogo, na mimi ni mtu mwenye maisha ya kawaida sana. Kwa hiyo kwa maisha ya kiufundi mimi nilibudget tu ili niweze kubalance kile kitu ambacho nilikuwa nakihitaji. Sasa hivi nimetengeneza kitanda kimoja tu ndo ambacho nimeanza nacho, ila naamini kwamba support ikiwa kubwa hasa kwa vile ambavyo nimelenga mimi, nadhani itakuwa ni brand kubwa na tutaendelea kufanya hicho kitu na itakuwa product nzuri sana hasa kwa Watanzania kama tukiichukulia kwa vile ambavyo inatakiwa ichukuliwe.
Na labda pengine mtu anaweza kujiuliza kutengeneza kitanda kimoja kimekugharimu kiasi gani na pengine hata muda pia uliotumia.
Gharama nilizotumia kutengeneza kitanda mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ambayo nimejaribu kupiga hesabu zangu inafika kama 1,400,000. Yaani hicho kimekamilika. 1,400,000. Na muda nimetumia miezi miwili tu kwenye hilo lengo. Nimeanza tarehe 2 Novemba, nimemaliza tarehe 2 Januari 2020.
Sawa, labda pengine wanaweza wakajitokeza wadau wa masuala ya afya ama hata mtu tu mwingine anaamua labda kusaidia kuhusu mambo ya kiafya. Pengine akitaka kununua hicho kitanda anaweza akanunua kwa gharama ya shilingi ngapi?
Gharama zake nadhani zitakuwa ni hizo hizo tu, sababu mimi nimelenga hasa ni kuboresha zaidi product yangu mimi kwa hizo hizo gharama. Kwa hiyo haitazidi zaidi ya hiyo 1,400,000. Lakini issue kwanza sio kwanza biashara tu, issue kwanza ni lengo kubwa la kuweza kusaidia vijana wenzangu ili kuweza kutoa ajira kwa serikali pengine kama ikihitajika hivyo, kwamba vinaweza vikatengenezwa hapa hapa. Naamini tuna matumizi makubwa sana kwenye vile vitanda, na kwa Tanzania hii nadhani ni kitu cha kwanza kabisa kwanza kutengenezwa hapa hapa. Kwa hiyo Mimi naona itakuwa ni nzuri zaidi kama tukitengeneza si wenyewe. Kwa hiyo tutakuwa tumetoa baadhi ya ajira na mwenyewe pia nitakuwa nimetoa support yangu kwenye mchango wa afya.
Lakini kuna mwingine anaweza kujiuliza kwamba je, wakati unafanya ubunifu huu ama wakati unatengeneza kitanda hiki, labda ulizingatia vipimo, labda kwa kawaida labda vile vitanda vingine vinakuwaje, ama wewe tu ulitumia uwezo wako binafsi ukajiongeza ukafanya ubunifu wa namna hii?
Kwanza kuna historia kidogo nyuma kabla halijaja hata wazo la kutengeneza hicho kitanda. Nilishawahi kuugua nikalazwa hospitali. Kwenye baadhi ya hospitali ambazo sasa hivi zipo ambazo kidogo ni expensive, nilijitahidi nifike huko ili mradi tu nipate tiba nzuri. Kwa hiyo nilipofika kwenye ile hospitali nilikutana na hicho kitanda, lakini bahati mbaya chenyewe kinatumia umeme na mimi chaguzi yangu ilikuwa ni kitanda ambacho kinatumia manyu na kufanya mwenyewe. Kwa hiyo kuhusu ukubwa au kuhusu namna ambavyo kitakuwa kitanda, wazo kubwa sana lilikuja akilini tu kwamba nilipotaka kutengeneza kile kitanda na nikakifikiria kile, kwa hiyo nilikuwa nakadiria tu mwenyewe, naamini kiko sahihi kabisa na matumizi ambayo nimeyakusudia.
Pengine serikali ama mdau yoyote wa afya ambaye anapenda labda watu wawe na afya bora, anaweza kujikuta kutumia gharama kubwa sana katika ununuzi wa vifaa tiba, mathalan hichi kitanda ambacho umekifanyia ubunifu. Sasa pengine wewe binafsi unashauri nini juu ya serikali na hata wale wadau wa afya ambao pengine wamekuwa wakitumia gharama kubwa zaidi ya kununua vifaa tiba, na aliyakuwa kuna Mtanzania kama wewe uliyefanya ubunifu wa namna hii, yes, na umetengeneza kitanda na unauza kwa gharama ya shilingi 1,400,000 tu.
Kwanza mchango wangu mkubwa hasa kwa serikali, kama wangeweza kunifikia kiurahisi au kama kuna mtu anaweza akanifikia kirahisi, tukakaa chini tukaongea kuhusu swala la kuweza kuendeleza product, kwa sababu issue kubwa mimi jinsi ambavyo nilivyofikiri kwamba hivi vitanda havitengenezwi hapa Tanzania. Kwa hiyo yawezekana pengine gharama ikawa kubwa zaidi jinsi ambavyo vinakotoka au ikawa chini zaidi. Kwa hiyo kama nitapata watu ambao wana uzoefu zaidi wa hivyo vitanda, kama vinaagizwa huko, waangalie hichi kitu na kama kina gharama zaidi tuone tunafanyaje ili wazo liweze kuwa la kawaida, ili tufanye product wenyewe hapa hapa. Hiyo ndio kitu kikubwa. Lakini pia ningeiomba serikali yenyewe kama ndio ingeweza kuweka mkono wake hasa hapo ili tuweze kutengeneza vya kwetu, itakuwa vizuri zaidi. Kwa sababu issue kubwa ni kutengeneza ajira si wenyewe na kuweza kujikwamua si wenyewe kwa vitu vyetu wenyewe.
Wapo vijana wengi sana ambao pengine wamesoma, wana viwango vya juu zaidi vya elimu, lakini kwenye swala la kusaidia jamii hususan kwa vitendo imekuwa changamoto sana kwao. Labda pengine wewe utuambie elimu yako ikoje, una degree ama una ma PhD ama umesoma sana mpaka nje ya nchi, lakini pia pengine unawashauri nini vijana wenzio ambao wana maarifa lakini hawataki kuyatumia juu ya kuisaidia jamii yao?
Kwanza kuhusu elimu, mimi elimu yangu mimi ni ya kawaida sana. Ni ile elimu ya shule ya msingi na ile failure kabisa ya shule ya msingi, unajua. Lakini bado sikukata tamaa kuhusu kwamba yani kufeli shuleni ndio iwe kufeli maisha. Hicho kitu mimi nilikikataa sana. Kwa sababu nilikuwa na wazo la ufundi tangia mdogo, naamini ndio kitu ambacho kilichonisukuma sana kuweza kumsumbua mzazi, hususan babangu pale, mpaka akanielewa na kunipeleka chuo cha ufundi, mpaka nikawa fundi na kuweza kugundua kitu kama hicho. Kwa vijana wenzangu naweza nikawashauri kwamba changamoto ni nyingi kwenye maisha na huwezi kuzikwepa siku zote, ila kitu kikubwa kabisa ni kufocus mawazo yako au ndoto yako, wewe unataka uwe nani. Naamini unaweza ukafika popote pale, ingawa changamoto ni nyingi. Na kingine tena, labda niende mbali zaidi, hata serikali ingeweza kutuangalia changamoto zetu, inaweza kututatulia kwa vipi, kwa sababu kama tunaweza kutengeneza si wenyewe vitanda, basi kuwa kuna namna ya kuweza kuwezesha nani hivyo vitanda vitengenezwe kwa wingi zaidi, hususani mashine zipatikane kiurahisi. Kama hivi res mashine ni gari sana, yaani namna kuipata hii mashine kwa mtu wa kawaida kama mimi inakuwa ni issue kidogo, ambaye naye ina mchango kwenye namna ya kutengeneza kitanda. Kwa hivyo ndo nadhani naweza nikaongea kuhusu jamii yangu ambayo inanizunguka hasa vijana.
Hata hivyo, ukuaji wa teknolojia umekuwa mkubwa na unakuwa kwa kasi zaidi. Anaweza kutokea mtu akasema, ah, mbona jambo ulilofanya si la ajabu sana, pengine huo ubunifu umeufanya ni wa kawaida tu, hivyo vitu labda vilishafanyika na vinaendelea kufanyika hapa hapa Tanzania. Kwako wewe ambaye pengine umetumia miezi miwili kutengeneza kitu kama hiki, ukiambiwa kitu cha namna hiyo, unaweza ukaelezeaje?
Ni kweli teknolojia kwa sasa hivi imekuwa sana na imefika mbali sana. Kwa elimu zetu sisi Kama mimi kijana nikiwaza sana kwamba teknolojia imeniacha sana, naamini sitafanya kitu kabisa. Kwa hiyo kama naweza kufanya ambacho kimefanyika, mimi naona nimefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo sitawaza sana kwamba nani atasema nini, ili mradi tu kile ambacho kimetengenezwa kwa teknolojia kazi yake kinachofanya na hichi mimi nilichokitengeneza kazi kinafanya ile ile. Kwa hiyo mimi naona ni sawa tu. Kwa hiyo teknolojia iendelee, lakini na sisi pia tukithamini ambacho tunakifahamu kwenye mioyo yetu na kinafanya kazi ile ile tofauti na teknolojia, nadhani tuko sahihi kabisa. Sasa na gari ambayo sasa hivi inatoka pengine inakopo ina akili nyingi sana, tunavyosema sisi. Ina akili nyingi sana, imepewa vitu vingi sana, lakini ukweli kazi ya gari pengine labda ikutoe sehemu fulani na kupeleka sehemu nyingine tu, hiyo ndo kazi kubwa. Labda pengine na starehe ndogo kwamba ukifika pale usichoke sana. Kwa hiyo issue ni hivyo tu, teknolojia ipo sawa, lakini na tunachokifanya sisi kipo vile vile.
Utajisikiaje endapo jitihada kubwa hii ambayo umeifanya ya kuwafikiria labda pengine wagonjwa hata wale ambao wako vijijini, umetumia muda mrefu sana katika kuitengeneza, na pengine utajisikiaje endapo ukaona watu wameipuuzia ama hata serikali imeiona lakini ikasema ah, sawa tumeiona, ngoja tumwache. Binafsi wewe kwako utaichukuliaje hii?
Sitakata tamaa kabisa. Yaani kwanza kitu hicho kipo ndani ya moyo wangu muda mrefu sana. Kwa hiyo sitakata tamaa, nitaendelea kuwaonyesha maajabu mengine ikiwezekana. Hata hicho kitanda ambacho wenyewe sasa hivi ndo kinatumika sana cha umeme, fikra zangu kwamba ndafika hadi kwenye hicho kitanda. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho ndasikitika zaidi kwamba kwa nini tudharauliane sisi kwa sisi? Yaani support ingekuwa kubwa sana, naamini hata kuna watu wana vitu vikubwa vya kufanya, ila kupitia hicho kitu ambacho kinaitwa kwamba kufikiriwa tofauti, mtu akikiweka sana kwenye moyo wake anarudi nyuma na kujikuta yeye hawezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo yani mimi akinifikiria mtu tofauti, mimi naamini atakuwa tofauti na mimi, na mimi ninavyofikiria tofauti nitakuwa tofauti na yeye. Kwa hiyo ninachokifanya mimi nimelenga kwenye mazuri, na mimi kitakuwa kizuri hata kama sio leo au kesho. Na ndio maana pale kwenye kitanda nimepiga chata ya Made in Tanzania kwamba lazima itakuwepo tu hii kitu, hata kama ni mtu mwingine tena baada ya mimi, sababu mambo yanaenda, inawezekana umri au Mungu akaamua kufanya yake. Kwa hiyo itakuwa tu kitu kitaendelea baadaye hata kama kisipoendelea leo.
Na pengine matarajio yako yakoje sasa?
Matarajio yangu mimi kwanza kukifikisha kule kwenye jimbo letu sisi ambako nimezaliwa mimi, nimekulia mimi. Kwa hiyo shukrani yangu mimi ni kwa nataka nikipeleke kitanda kule kama shukrani ya kijana ambaye nimetoka kwa mazingira yale. Kwa uwezo wangu mimi nimeweza kuweka hicho kitu hata kama vipo au havipo, ila kwa sababu naweza kufanya kitu ambacho kinaweza kikasaidia, nimeamua nifanye hivyo na kiende pale. Na kubwa zaidi hasa hasa ni kutengeneza vitu viwe vingi zaidi, yani kama hii product iendelee, kama mazingira ya pale kijijini ikiwezekana, kama kuna hospitali zingine au wilaya ile hospitali zingine zinahitaji, tunakaa tu chini na tusiagize kwingine, tusiagize huko ambako vinatoka siku zote, tutengeneze vya kwetu tuweke pale. Naamini tutamaliza kabisa hata matatizo madogo madogo ya hospitali kama na sisi tukisimama, au kwa jamii yoyote, kwa kitu chochote kile ambacho kinabadilisha jamii, naamini tutafika mbele.
Kitanda kimoja umetumia miezi 2 kukitengeneza. Akitokea mtu akakupa oda kwamba nataka unitengenezee vitanda angalau 50, kwako wewe utaweza vipi kuikabili changamoto?
Okay. Kwa muda hichi kitanda kwanza mimi naona nimetumia muda mwingi sana kwa sababu ni kitu ambacho sijawahi kukifanya kabisa. Alafu nikopo sina hela kabisa mfukoni. Yaani pesa gharama ambacho kimetumia mimi nikopo sina ya moja kwa moja. Leo nikipata 10,000, 20,000 naenda kutafuta kitu ambacho nahisi kinafaa pale kwenye kitanda naweka. Ila kwa jinsi ambavyo nimekitengeneza kitanda na sasa hivi changamoto zake nimeshaziona, naamini kila kitanda kimoja naweza nikakimaliza kwa siku moja kimeisha kabisa. Yaani kwamba kama oda inatoka kubwa, yani kwa maana hiyo kama oda inatoka kubwa, sio kwamba leo kinaanza leo kinaisha na rangi leo kinaisha, hapana. Yani inategemea na oda ya kitanda, lakini kwa uwezo wa kutengeneza kitanda ambacho kikaisha, mimi siku moja tu kitanda kimoja kimeisha kabisa.